Habari ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Leo nimekuandalia tena makala kuhusu matumizi ya dagaa pamoja na faida zake. Dagaa ni kitoweo kinachotumiwa sana na jamii kubwa kwa ajili ya kujenga afya zetu. Pamoja na mboga hii kutumika sana, ni vyema ukajua faida zake kiafya. Dagaa una protini ya kutosha. Kama una upungufu wa protini mwilini, basi kula dagaa, kwani wana kiwango kikubwa cha kirutubisho hicho. Protini husaidia uzalishaji wa amino asidi ambazo ni muhimu kwa uzalishaji wa chembe hai mwilini na uimarishaji wa mfumo wa kinga ya mwili, yani body immune system. Pia dagaa ni faida kwa afya ya moyo. Kama ilivyo kwa karanga na korosho, dagaa nao wameonekana kuwa na faida kubwa kwenye matatizo ya magonjwa ya moyo. Dagaa una virutubisho vingi ambavyo miongoni mwa virutubisho hivyo kuna kiwango kikubwa cha omega 3 na fatty acid. Katika tafiti nyingi za magonjwa ya moyo na tiba zake, omega 3 imeonekana kuwa ni dawa au kinga kubwa kwa magonjwa ya moyo. Chanzo kikuu cha omega 3 ni samaki pamoja na dagaa. Dagaa pia ni chanzo kizuri cha vitamini B12, ikiwa ni chanzo kizuri cha pili baada ya maini. Vitamini hii hufanya kazi kubwa ya kuboresha ustawi wa moyo. Pia dagaa ni faida kwa afya ya mifupa. Dagaa ni chanzo kizuri cha madini ya kalsiamu yenye jukumu la kuimarisha mifupa ya mwili. Lakini pia kwenye dagaa kuna vitamini D ambayo huwa nadra sana kupatikana kwenye lishe. Vitamini D hufanya kazi muhimu ya kuimarisha afya ya mifupa, kwani ndiyo inayosaidia unyonywaji wa madini ya kalsiamu mwilini. Vile vile dagaa ni chanzo kizuri cha madini ya fosforasi ambayo pia huimarisha mifupa. Tahadhari kwa wagonjwa wa figo na wale wenye matatizo ya gauti. Ni vyema kula dagaa kiasi kidogo au ikiwezekana hata kuiepuka kabisa. Asante ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Usisahau kusubscribe ili tu upate habari zetu pindi tunapoziachia. Asante. Bye bye.